Kesho katika dimba la Moses Mabhida pale Durban nchini Afrika Kusini, Simba watakuwa na mchezo wa nusu fainali ya mkondo wa pili dhidi ya timu ya soka ya Stellenbosch. Kocha wa Simba Fadlu Davids anasema kwamba timu yake iko tayari kwa ajili ya mchezo huo na maandalizi yamekamilika, huku akieleza ubora wa wapinzani wa Simba katika mchezo huo na namna ambavyo wao wamejiandaa kwenda kuwakabili.
But they're the hoodoo teams of the big teams, and they know how to play against big teams. They don't mind not having the ball. They cannot have the ball for the entire match, 30-40% possession, and then they hit you with one counter attack. So a very, very dangerous team. And looking at how they approaching CAF games, they're going very much percentage football. They're playing the ball behind your defense line with their speed. They're getting a long throw on the halfway line. They're throwing it into the box. Any ball can fall. And that was probably the most dangerous moment from a long throw. We managed their transitions, and that is extremely key. But it's a very difficult, awkward match that we're going to play.
Kocha Fadlu Davids pia amesema timu yake imejitayarisha na iko kamili kwa ajili ya mchezo huo, huku akieleza maandalizi kuwa tayari wachezaji wako tayari kuanzia kwenye njia ya saikolojia na hata mambo mengine, huku uongozi wa klabu hiyo ukieleza kwamba timu ina maandalizi yote na kila kitu kinakwenda sawa kwa ajili ya kuisaka fainali yao ya kwanza. Je, Simba ataweza kwenda hatua ya fainali ya mara ya kwanza michuano hii ya kombe la shirikisho kama ambavyo Pyramid FC wao wamefika fainali yao ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika? Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa, asante na kwaheri.